Kwa hiyo kurudi kwa Mwenyezi Mungu sio kwa sababu labda kuna kitu nilikosa, kwamba labda nilikuwa naumwa sana au nikashindwa kutembea. Kama alivyosema shekhe tu mwenyewe kwamba kuna muda ukifika Allah kuna upeo anakupa wa vitu fulani, unaona kwamba yani sawa. Kwa hiyo kuna namna huko ma interview mengi kwenye nini yenu nishaongea interview nyingi mpaka nilisema kwamba kwenye interview moja siwezi kuoa. Ipo kwenye rekodi yenu nilisema siwezi kuoa na nikatoa sababu za siwezi kuoa. Sasa hivi natafuta naoa, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akipanga muda wote naoa. Lakini nilishakataa kama sitaki kuoa.
Sababu za kukataa kutokutaka kuoa ilikuwa ni nini?
Nilishaongea nyingi hii kwenye hii channel yenu hii, ukipreview nishaongea kwa kirefu. Nimesema ukioa you lose yourself, nikasema pia ukioa unakuwa huwezi kuwa wewe tena, kwa sababu sometimes ukiwa wewe hujaoa naweza kukwambia twende Dubai saizi utaenda, lakini ukishaoa lazima uone udiscuss na mkeo. Yaani sio tena maamuzi yako, ni maamuzi ya wewe na mke wako. Kwa hiyo unakuwa huna maamuzi tena. Tatu, unakaa na mtu mmoja mpaka unakufa. Tunajua lengo la kuoa ni kuishi na mtu mmoja mpaka unakufa. Ukioa huwezi tena kuona watu wengine. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo niliongea zamani, si ndio? Sasa hivi nishaona ni haramu na alhamdulillah nimerudi kwenye njia.
Unatamani kuingia kwenye ndoa?
Alhamdulillah natamani kuja kwenye ndoa kwa sababu sitaki zinaa, sitaki zinaa kabisa. Na wale wanawake wote ambao nilikuwa nadili nao nishawa block wote, nishawatimua wote na wanajua habari zangu, nishawafukuza kabisa hata kuwaona. Na hakuna hata mtu mmoja ambaye atakwambia amelala na mimi sijui tangu mwaka umeanza, hakuna.
Kwamba wanawake wote unamaanisha walikuwa hawana imani ya Mungu?
Nimetimua sitaki zinaa. Sasa sijaoa, kwa nini kanifanya zinaa? Zinaa haramu Sheikh. Mimi sijafanya zinaa na mtu yote muda mrefu. Sitaki zinaa kabisa na sitaki, Allah anijalie, sitaki zinaa. Kwa hiyo hata kama kuna girlfriend wangu anasikia interview, ajue sitaki zinaa, na yeye kama yupo atoke.
Mpaka utakapooa, mpaka utakapooa.
Sasa ushakuwa umeona kwa sababu zinaa tena, au shaka nasemaje?
Kweli.
Shekhe, sasa tunamuona Calisah na matatu, tunajua amemrudia Mungu. Hii inakuwaje labda kwa Waislamu wenzake anapokutana nao misikitini na vitu kama hivyo, hawatomjaji tofauti na vitu kama hivyo labda?
Ukirudi kwa Mungu usitaki kushughulika na watu watakuona vipi, watakujaji vipi, kwa sababu Mungu ndo anayepokea watu waja wake. Kama Mungu amempokea na Mungu anafikiri anajua na amemuona toka anachora hiyo, na Mungu mwenyewe mpaka leo amempokea. Mpaka akawa anasali amerudi kwa Mungu, mpaka Mungu ampokea.
Hivi kuvaa hereni kwa mtoto wa Kiislamu inakuwaje?
Haramu.
Haramu.
Haramu. Kwa hiyo Calisah tusitegemee kuvaa tena hereni.
Hauwezi kuona tena Faheren.
Calisah.
Huwezi kuona. Huwezi kuona. Mimi kwenye kitu ambacho nilifuata huyu shekhe mpaka tumeanza karibu nilimuuliza, mimi na tattoos, umeona hizi? Ziko nyingine ziko humu kwenye mkono.
Unazijua kaka?
Na nilipata shida sana nikiwa natia udhu kwa sababu kuna watu wananiona. Nikawa najisikia vibaya kwa sababu huwa nafanya maghfira kila siku kuomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote isipokuwa dhambi hii moja tu, shirki. Kwa hiyo sina hofu ya kusamehewa dhambi ya kuchora tattoo. Na ni moja kati ya kitu ambacho najutia kweli kweli. Yaani najutia nikiwa nalia, na leo najutia kwenye kamera kwa sababu najua kuna vijana wananiangalia, wanaweza wakawa labda wanamtamani Calisah yule kwamba bwana.
Kuchora tattoo.
Najutia kwenye kamera kwa Allah mpaka kwenye kamera, kama kuna kijana anaona si kitu ambacho sawa. Hii mwili sisi tumeazimwa, sio yetu. Allah amekuazimu, unarudisha huu mwili. Kwa hiyo
Kuna kufuta siku hizi vipi?
kama kuna kufuta, kuna teknolojia ya kufuta, sawa, lakini nimefuatilia nimeona bado hakuna sehemu ya moja kwa moja, lakini inshallah nitakuwa kwenye process. Sifikiri kuongeza tattoo, sitaki kuvaa hereni, nilikuwa na vitu vingi navaa, sivai siku hizi. Alhamdulillah, riziki Mungu bado anaendelea kunipa, hajabania riziki. Lakini hivi hivi nikiwa na nguvu zangu, sijaumwa kwa kilema, siombi msaada kwa mtu. Nataka niambie watu kwamba umuhimu wa Allah. Kwa hiyo nitafanya shughuli zangu ambazo hazitanifanya nigombane na Allah.
Sawa, vipi na utafata zile, ukifanikiwa kuingia kwenye ndoa, utafata zile sunna za Mtume ambazo kuoa wake wanne au utapenda ndoa ya mke mmoja tu?
Yeah. Hilo gumu sasa eh? Au unajibu nini?
Maana si Kiislamu inaruhusiwa shekhe kufuata zile sunna zile wake wanne.
Ikiwa kuna sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu ni jambo ambalo Mungu ameliruhusu, basi atafanya hivyo.
Lakini ikiwa kuna sababu, kama hakuna sababu kwa nini sasa? Na mimi naoa kwa sababu ya sitaki yaani access to me has to be privilege. Yaani siwezi mimi nikawa tu nakutana na mtu namvulia box sana namkumbatia. Yaani mimi yaani hii access inabidi apate mke wangu, mtu halali. Kwa hiyo siwezi kuwa eti hata kama nishafanya vitu vingi huku nishachafua chafua mtaani, basi nishaomba msamaha, nishaomba wenyewe msamaha na siongee nao tena. Mimi sina girlfriend sasa hivi. Wote wamekula cabbage. Na wanajua nimerudi kwa Allah. Kwa hiyo sitaki mimi mambo ya zinaa kabisa. Na Mungu na Mwenyezi Mungu aniongoze, alhamdulillah.
Nashukuru sana Calisah.